Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa pia tunaonekana kwa ndugu zetu wa Bambara TV, Al-Amno TV, Amigo TV na Islamic Swahili Dawa kutoka Burundi. Hao ni ndugu zetu, karibuni sana, tuko pamoja. Tukiwa katika airport ya Mwalimu Julius Nyerere katika lile zoezi la kupokea wageni na kukaribisha wageni ambao wamekuja kwenye shindano kubwa kabisa la Qur'ani tukufu kwa mabara yote ulimwenguni. Sasa hivi tuko na mtu ambaye ni muhimu sana katika mashindano haya, kwa sababu hata wote wakipatikana, lakini kama judge hayupo itakuwa vigumu au hakuna hilo shindano. Tuna jaji ambaye anaitwa Muhammad Bukenya, karibu sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwanza pole na safari.
Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Naam, tumekusubiri sana hapa, wewe ni mtu muhimu sana Sheikh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Naam.
Naam, kwanza ningependa swali la kwanza kabisa liwe, kwa sababu uzuri ni kwamba wewe umekuwa jaji kwa miaka iliyopita ndani ukitumiwa na Al-Hikma katika mashindano haya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nini tutarajie kutoka kwako katika mashindano haya ambayo tunatimiza miaka 25 au robo karne?
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha hapa alhamdulillah, na tunashukuru wote ndugu zetu Al-Hikma Foundation, Sheikh Nuruddin Kishki na wote alhamdulillah kwa huduma hizi. Insha Allah sisi tunatarajia mwaka huu insha Allah mashindano hii insha Allah itakuwa na tofauti kabisa kwa ajili miaka nyuma tumefanya sana mashindano alhamdulillah ya Afrika alhamdulillah, lakini sasa hii ni mabara alhamdulillah, takriban ni taifa. Sasa kama kuna mshindano kutoka mfano kama kutoka Saudi Arabia ama Yemen ama wapi, mashallah itakuwapo tofauti kabisa inshallah, na tunatarajia inshallah matokeo inshallah itakuwa bora inshallah na khair inshallah.
Sawa sawa. Labda unaweza ukatupitisha kidogo japo si sana katika mchakato wenu. Nimesikia mara kadhaa wanasema kizuri chochote hakikosi kupigwa mawe wakati mwingine. Wapo watu nataka tu tuwatoe wasiwasi wakisema kwamba hawa majaji ni kama wamepangwa na Al-Hikma na wanapendelea labda hivi na vile, lakini mtu anajiuliza hivi at the same time labda mshindi anakuja kuwa wa nchi nyingine ambaye sio Al-Hikma. Kwa comment kama hizi, ningependa usafishe njia na kusema kitu ambacho kipo, yani nyie mnafanya utaratibu gani kuhakikisha kuna usawa ili kuwa na tuseme usawa hasa kwenye shindano? Kama jaji, ningependa kusikia kutoka kwako. Ukisikia kuna comment kama hizi, wewe comment yako itakuwa nini?
Okay. So, alhamdulillah, Qur'ani ina tofauti na vitu nyingine. Sisi kama tunafanya judgment ya Qur'ani tunajaribu kufanya kabisa ile yenyewe ya ukweli na uhakika. Mfano kwa judgment yetu haukui mtu mmoja, tunakuwa wengi, karibu tunakuwa matisa makumi, kila mtu anafanya judgment yake, alafu kisha inakusanyika yote,
Ndio. Ndio. Ndio.
ndio tunaona nani mwenye ameshinda, nani mwenye hajashinda. Tungependa sana Al-Hikma ifanye nini, ishinde. Ama mi kutoka Uganda, Mganda ashinde, ama kuna jaji kutoka Kenya, Mkenya ashinde, lakini haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Ndio, ndio.
Tunafanya kitu kinaitwa al-insaf. Insaf ndio kwa kufanya waudilifu.
Ndio.
Wanafanya waudilifu, wanapatia zile marks zake, wanamkata zile marks zenye amekosea, na yule pia akafanya hivyo hivyo, alafu mkafanya majumuo, mkakusanya marks yote.
Ndio. Ndio.
Wewe mpatia ngapi? Nimpatia 90 wewe 95 wewe, alafu wanafanya average.
Ndio.
Maana inakuwa vigumu sana kusema ati mara hii na nini atashinda ama ni vigumu sana kabisa. Na tunaingia kama hatujui mshindi, hatumjui kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapa hapo ndio tunamsikiliza, ndio tunajua nani mwenye atashinda, lakini kabla hatujaingia hatui na nini na maarifa yote.
Mashallah.
Wanamaliza kusoma, tukaangalia kuna zile ahkam, kuna zile mududu, kuna zile wakfu walipida, nasimama namna gani, anaanza namna gani, alafu ndio tunatia marks yote mara moja.
Sawa sawa. Mashallah. Shehe, najua safari yako ilikuwa na vitu vingi, nisikuchoshe sana. Hiki cha mwisho, najua watu wengi wanakutazama, wanaona jaji, kwa nini huyu jaji? Naomba nikupe sababu moja. Fikiria, jaji wetu ni Mganda, lakini Ramadhani anaswalisha Uingereza. Sahihi?
Subhanallah, kabisa kabisa.
Unaswalisha msikiti gani pale? Wapi, sehemu gani?
Niko Redbridge Islamic Center na nimeanza safari alfajiri saa 12 baada ya alfajiri Nimeingia saa hii.
Ndio. Ndio. Uingereza hakuna mashehe?
Alhamdulillah. Mashekhe wako, lakini alhamdulillah sijui alhamdulillah kwa ajili kutoka mwaka 2010 napatiwa nini mwaliko na invitation alhamdulillah kila mwaka.
Ipo namna. Sahihi. Shukrani sana Sheikh. Hilo nimeamua niliulize ili niliache liwe mchakato kwenye vichwa vya watu. Hapo sasa wenyewe watapambanua kwamba kama shehe yuko Uganda na anategemewa kwenda kuswalisha UK, lazima uone anastahili kuwa jaji wetu. Shehe, naomba ukapumzike.
Na nikimaliza hapa, nikimaliza mashindano siku ya Jumapili, Jumatatu lazima nirudie nini Uingereza.
Ndio. Ndio. Jumapili eh.
Sendi Uganda.
Sawa sawa.
Uganda nitarudi mpaka baada ya Eid inshallah, baada ya Ramadhani.
Ramadhani. Mashaallah.
Inshallah.
Allah kufanyie wepesi shehe wetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana, barakallahu fikum.
Karibu sana.
Nashukuru sana, jazakumullah khair.
Naam. Naam, wa iyyakum.
Inshallah.
Haya.
Assalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bila shaka utakuwa umekinai wewe mwenyewe kwa majibu ambayo tumeyapata kutoka kwake na tumeelewa moja kwa moja huyu ni shehe mwenye uzito kiasi gani, ni msomaji wa Qur'ani mwenye uzito kiasi gani, kwa sababu hawezi akawa jaji ambaye anacheza mbali na kitu ambacho anakijaji, lakini ni jaji ambaye yuko very active, sio tu kiwepesi. Wefikirie ni Mganda, lakini ikifika Ramadhani anategemewa kwenda kuswalisha misikiti fulani UK. Hiyo inaonyesha uwezo wake pia. Kwa hiyo kuwa na sisi, hakikisha unakuja uwanjani siku ya tarehe 16 mwezi wa 3, siku ya Jumapili, ili uweze kuona vitu vingi sana. Nilitamani nimwambie atatusomee kidogo, lakini kachoka. Safari yake imekuwa na vitu vingi sana. Ila kama uko na sisi siku zote, you never know what's going to happen. Surprises ni nyingi sana. Mimi naitwa Ezden Jumanne, kwa niaba ya wote ambao wanatufuatilia na ndugu zetu ambao wako kwenye kamera, shukran, shukran sana. Tukutane Taifa tarehe 16 mwezi wa 3 Jumapili. Bye bye.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue.